Kumsalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu muridi Waislamu kwa jumla, napenda kutoa shukrani za dhati haswa kwa jambo mlilofanya, ili ni kubwa sana. Nisiwe msemaji sana kwa sababu yamesemwa na yamesikika na yanafanywa kazi nadhani. Kama tulivyokuwa tumesema, Sheikh Salim Mtimkavu tukimzungumzia sana hatuwezi wala hakuna atakayeweza, kwa sababu mimi nimekula mitihani mingi sana mikali. Mpaka kuna kipindi nilitaka kufanya kufuru, tumswalie Mtume. Sasa nilikaa kufikiria au niwe Mkristo, tumswalie Mtume. Yaliniumiza mambo yalikuwa ni makubwa, lakini kimsogelea ananiambia najua unasemwa sana, ukiwacha tu haya mambo utaona kazi yake. Haya maneno ndio yalikuwa yananipa faraja, kwa sababu hata yale maneno ya muridi wa nafiki sikuweza kuyachukulia maana, kwa sababu nilikuwa napata mwongozo thabiti kutoka kwake. Siku moja nimelala, akanambia, bwana, leo unatakiwa uende Morogoro, sasa haraka sana. Kashtuka mzee hayupo, akapata safari ya kwenda Morogoro. Fika Morogoro, mtihani mkali tena. Kaambia nitakutoa na kuleta Dar es Salaam. Kaleta Dar es Salaam Kigamboni. Kaambia kwanza leo wewe Darwesh. Vita ikaanza. Hapa tulipo hii zawia ni ya 5, mtaa huu hapa. Kila mahali kwa nafukuzwa. Kila nikifanya na mazawia mengi nimejenga huko. Nikifika nikwambia nimejenga hapa hapa mtakimbia. Tumswalie Mtume. Lakini kila nikitaka kumkimbia na usikimbie. Nipo na wewe. Mwisho wa siku utakuja kupata faraja. Sasa mwisho wa siku, siku moja nikiwa nimelala usingizi, kamtokea Khalifa Shujaa, yuko kwenye kaburi pembeni, anasema ni kaburi la Saidina Abdul Qadir Jilani. Khalifa anamwenzi Saidina Abdul Qadir Jilani, lakini akanambia hatuna wa kumpa, tumekuona ni wewe ndio chukua ya majukumu. Kesho yake pana kucha asubuhi akanambia wewe ni Abazawia kwanza leo, Aba Muridi, Aba Shawishi. Nilipewa uwaba kesho yake. Baada ya kupewa uwaba na mzee, ndio safari ya kutambawa ilizidi kupanda bawa. Basi wakati tunazidi kwenda, mzee akanambia nitakuja sehemu siku moja nitakwambia hapa, na akishakwambia hapa basi kutoa hakuna. Siku moja nikiwa nimelala ndani hapa, kuna watu wamekuja kuonyesha nyeshozi pale. Yaani roho mimi inaniuma sana. Muridi wengi makhalifa wa Sheikh mpita mgongoni hapa. Lakini dharau, kudharau muridi wenzao ndio jambo linalokasirikia usiku na mchana. Kuna mama yuko hapo mbele hapa, nini, anakaa Uingereza. Yule mama kukaa Uingereza, hiyo ilikuwa ni oda. Niko hapa. Mzee ananiambia huku Zawiani bana, muridi wamekimbia wote. Utaki nije Dar es Salaam? Ndani nimelala, nikashtuka. Sasa hii mambo inakuwaje? Kesho yake jioni tunapata habari. Nafika barabarani hapo, nakutana na huyo mama hapo, huyo mama yuko hapo chini, hapa anakaa Uingereza. Mimi kwa ni mbeba biramu na watoto. Anasimamisha, anapaka gari pembeni, anatusimamisha. Pesa samani kaka, bila samani. Naomba mimi nimependa sana hii biramu, bendera, naomba watoto waje kwangu nyumbani. Nikamwambia sawa. Ndio chanzo cha yule mama Uingereza kufahamu kwa makuu Arusha. Alafu wanaje hapa naona kama hawana akili, ni vichaa tu. Hawajui ile channel alikuwa ameanzisha. Ni mimi mwenyewe hapa. Nikamwambia sawa twende. Fika kaniambia mimi nimefanya dua na mufti mkuu wa Tanzania sijapona. Maana bwana Maalim Osman sijapona. Nikamwambia mimi na shekhe bana. Nitoa tu simu kamuonesha yule mama anaitwa Bi Mariam. Alipandisha marohani hapo baada ya kuona picha ya shekhe. Tusalie Mtume. Ni habari ambazo zipo, lakini muridi vitao ni kubwa sana. Tunakwenda hatuoni wala hatuelewi tunaenda wapi. Aliye akamwambia sina uwezo, anapatikana Arusha. Kabla jaza ari ya mafuta, na twende kesho. Ari ya mafuta paka Arusha. Kuingia tu kwenye geti la Zawia Kuu, alipandisha maruani paka ndani. Kaanza kulia, mzee akamwambia bana, ushatuletea matatizo hapa sasa. Akamfungia ndani chumbani kwake. Mama marohani mchana huyo Mariamu pale. Leo watu wanajaa wajifanya wamepata njia. Njia wametoa kwangu bana. Ha? Lakini unapokuja kukatakata twarika mimi unaniuzi sana. Na leo wewe ndio akaambia tumchinja ng'ombe hapo. Ng'ombe huyu ni kwa ajili tumemrehemu mzee peke yake. Na Tumesemea hili. Hawa ni gawagawa muridi yakawakute huko. Usiku baada ya pale mzee akaniita, bana sasa unaniletea balaa sasa. Nikamwambia mzee kuna nini shida? Mimi bwana huyu akanipiga mtani. Mwambie kazi yake yote nataka 400,000. Nikamwambia mzee iko hapa chukua. Mzee akachukua 400,000. Basi nakuja Dar es Salaam. Mzee anamkwepa yule mama. Lakini anambia hapana, mzee atakuja usijali. Mpaka tukamleta mzee Dar es Salaam. Kafika kwa Mariam pale ndo kwenda kukipamba chumba kina mawali wengi, chumba nimekipamba mwenyewe hapo kwa Mariam. Naongea haya inaniuma sana. Alafu leo muridi anakuja, hii ni kambi ya Sheikh Salum. Kasema mwenyewe hii itakuwa ni Al-Markaz Salihina. Usipoteze ile jina milele. Ndio sababu leo tuko hapa. Kwa jambo lilikwenda, baada ya kwenda tukamaliza pale jambo, na ile siku ya kwenda kufanya harusi ya dada yetu Zaujia, basi ilitokea mabadiliko makubwa, tukasambaratika pale. Mimi nikaona kana sifai tena. Umeingia wanafiki Darushidi bana hana lolote. Anakula hela za mzee, anapewa pesa na mzee anakula. Nikamwambia Sheikh, wewe ndio unajua mimi siye kula hata shilingi 10 yako. Wala sikuja wewe nanipewa 10 na yule mama. Sasa wakati siku tunazikwenda namaliza. Wakati siku tunazikwenda yule mama nikaona nimkatae. Nilimkataa vipi? Sababu ameshaingia kwenye kundi la wanafiki wa Kitwari. Muridi ni wabaya sana watu hao. Tunacheka lakini ni hatari kweli kweli. Wakanigeuka bana, wakanigeuzia kibao. Wakanitia chuki kwa mzee, nikasogea pembeni. Basi mzee akaanza kupata maradhi pale. Mimi ndio nilombeba. Muridi wote walikataa. Kila anayekuja ananiambia toka. Nikamwambia Sheikh, mimi ni askari wako au sio askari wako? Hata kama ni askari wangu sasa nataka uende hospitali. Basi Sheikh usiku alikuwa kama karatasi na uzito wake na kitabu. Limnyanyua pap kama karatasi kwenye Prado mpaka hapa Arabinisha. Kaanza kupata tiba pale. Nikasimama mwanzo mwisho. Apata nafuu akaja hapa. Akasema hivi hapa tena mbele ya kibla, hapa hapa ndio tunaweka vitu vyetu hapa sasa. Dar es Salaam kote tunaye hapa na Salasala. Sijaona zawia yoyote hapa. Lakini muridi hawapendi. Kwa ndugu zangu niseme mengi sana. Naomba karibuni sana. Hapa ni petu. Tujisikie tupo nyumbani. Na naomba Mungu inshallah kwa uongozi ambao mlionipa, wallahi niombeeni dua. Na mimi naona miaka 5 ni midogo na ndoto kubwa sana. Kwa sababu na maagizo magumu juu habari ya twarika hii. Labda kwa taarifa fupi tu, tuna uongozi mzima mkoa wa Dar es Salaam, tuna baadhi ya kata na wilaya tumalize, tunafanya sana uongozi mkoa wa Pwani, bado baadhi ya kata kadhaa tumalize mkoa wa Pwani, uongozi wote uko hapo wa mkoa wa Pwani na uongozi wa Dar es Salaam. Na hivi tupo Mbweni, tuna takriban eka 5. Tuna plani tujenge jengo ambalo litakuwa litabeba Afrika Mashariki na Kati. Hivi tuna eka 5 Tabora mjini. Abdi katibu mkuu Benson hana wiki 3 akimtokea kwenda kukagua ile eneo. Kwa hiyo tupo hivyo. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuweze kuienzi twarika yetu. Hatuna majengo, inakuwa tu ni mambo ya barazani barazani. Basi hao ambao wako kwenye baraza, Mungu ajalie kheri, wapate viwanja tuweze kujenga zawa zetu ambazo nakuwa hazina malumbano. Mimi naomba niishie hapa. Karibuni sana, karibuni sana. Asanteni sana. Sasa naomba nimkaribishe Imam Omari. Imam Omari huyu atatueleza kwa nini pana markazi, kwa nini na yeye ameutoa ushekhe wake kufundisha watoto markazi. Huyu ndio mwalimu wetu mkuu wa markazi. Na atatuambia markazi anayefundisha vipi, ana mpango gani, itakwenda vipi katika taaluma. Imam Omari, naomba tafadhali ongea na hadhara hii japo kwa dakika chache.